Kwa kuanzia, serikali imechukua hatua ya kuifanyia mabadiliko makubwa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, yani ZIPA, kwa kukiimarisha zaidi kituo cha pamoja cha kutoa huduma za wawekezaji, yani One Stop Center. Tayari jitihada hizi zimeweza kuzaa matunda katika kipindi cha muda mfupi. Hivi sasa takwimu zinaonyesha kuwa miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa katika kipindi cha miaka miwili imefikia 226 yenye mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 3.5, ambapo inategemewa kuzalisha ajira 13,500. Ni matumaini yetu kuwa mwongozo na mfumo huu tunaouzindua leo utazidisha ufanisi na utendaji wa ZIPA. Pamoja na mafanikio haya, serikali inakiimarisha kituo hicho kwa kuweka mifumo ya kielektroniki, kurahisisha utoaji wa huduma na kupunguza malalamiko kutoka katika utoaji wa huduma kwa wawekezaji wetu. Ni matarajio yetu kwamba baada ya uzinduzi wa mifumo hii, wawekezaji wetu watapatiwa huduma zilizo bora na kwa kiwango cha kimataifa.
Zanzibar kwa uchumi tuzidi kuendelea, kwa uwezo wa Mungu Baba mambo haya yatakuwa.
Kwa kuanzia, serikali imechukua hatua ya kuifanyia mabadiliko makubwa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, yani ZIPA, kwa kukiimarisha zaidi kituo cha pamoja cha kutoa huduma za wawekezaji, yani One Stop Center. Tayari jitihada hizi zimeweza kuzaa matunda katika kipindi cha muda mfupi. Hivi sasa takwimu zinaonyesha kuwa miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa katika kipindi cha miaka miwili imefikia 226 yenye mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 3.5, ambapo inategemewa kuzalisha ajira 13,500. Ni matumaini yetu kuwa mwongozo na mfumo huu tunaouzindua leo utazidisha ufanisi na utendaji wa ZIPA. Pamoja na mafanikio haya, serikali inakiimarisha kituo hicho kwa kuweka mifumo ya kielektroniki, kurahisisha utoaji wa huduma na kupunguza malalamiko kutoka katika utoaji wa huduma kwa wawekezaji wetu. Ni matarajio yetu kwamba baada ya uzinduzi wa mifumo hii, wawekezaji wetu watapatiwa huduma zilizo bora na kwa kiwango cha kimataifa.
Zanzibar kwa uchumi tuzidi kuendelea.